Charles Shirima ni katibu wa afya hospitali ya wilaya. Mbunge, hospitali yetu ya wilaya imeboreshwa miundombinu na tunashukuru serikali ya awamu ya sita kwa uboreshaji wa miundombinu katika hospitali ya wilaya. Na nina changamoto kama mbili. Ya kwanza, serikali imekuwa ikiajiri watumishi wa sekta ya elimu, sekta ya afya na sekta nyingine. Sekta ya afya watumishi wanapoletwa wanakuwa ni wengi, lakini fedha zao za kujikimu huwa hawapati hiyo package kama sekta ya elimu wanayofanyiwa. Mheshimiwa Mbunge, hiyo imekuwa ni changamoto kwetu kwa sababu watumishi idara hizi mbili za elimu na afya wanaajiri watumishi wengi, lakini idara moja ya elimu ndio inaonekana wanapewa zile fedha za kujikimu moja kwa moja kutoka serikalini, lakini afya kidogo imesahaulika. Ningeomba hilo Mheshimiwa Mbunge utusaidie. Eneo la pili, hospitali yetu ya wilaya miundombinu mingi imeboreshwa, lakini tuna changamoto moja kubwa, maji. Kipindi cha mvua tunanunua mashuka mazuri tu, tunapewa mashuka na wahisani wengine, lakini zile shuka zikitumika ndani ya muda mfupi huwezi kuitamani tena kuitumia kwenye vitanda vya wagonjwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, tungeomba angalau tusaidiwe kupata chanzo cha maji ya uhakika ambayo ni masafi kwa ajili ya hospitali yetu ya wilaya, kwa sababu huduma sasa hivi zimeongezeka. Kwa sababu sasa hivi ukiangalia hata maji yanayotoka kwa kipindi cha mvua, hata ukipigia deki mara mbili mara tatu, mtu akija kuangalia anakuta bado ni chafu. Kwa hiyo tungeomba hilo serikali, na hasa ukiwa kama Mheshimiwa Mbunge wa jimbo la Ileje, utusaidie hilo.
Maji ni changamoto kubwa sana kwa shule ya sekondari na Kalulu, lakini pia na katibu wa afya wa wilaya pia ameliongelea hili. Nataka niwahakikishie watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Ileje kwamba swala la maji limekuwa ni changamoto kubwa sana kwa miji hii ya Itumba na Isongole. Mifumo iliyopo ni mifumo iliyojengwa wakati eneo hili ni vijiji pasei, lakini nataka tu niwahakikishie kwamba swala la maji mwaka huu wa 2021-22 litakwenda kuisha. Confidently nalisema, tumeongea kwenye mikutano, nataka niwahakikishie hatuongei kwa sababu tunataka tuwaridhishe watu. Tunaongea kwa sababu tuna uhakika kwamba fedha ipo tayari ya kusolve tatizo la maji kwa mji wa Itumba na Isongole. Yaani tatizo linakwisha. Tunajenga mfumo mpya kabisa mpya kabisa kuanzia kwenye chanzo. Tunajenga chujio kwenye chanzo, lakini tutatandika mabomba mapya na tutaongeza tenki lenye uwezo wa lita 300,000 pamoja na lile tenki la lita 500,000 na kuna tenki lingine la zamani. Haya yote yatatumika. Hesabu yetu ni kwamba maji yaliyopo yaweze kutumika. Tumefanya projection 20 years to come, maji yawe na utoshelevu, na tumeassume hata maeneo ambayo yako wazi yatapata maji. So tutakuwa hatuongei DPs kwa maana ya distribution points, watu wangapi watatumia maji ndani. So hili liko wazi na litatekelezwa kwa sababu fedha tayari tunazo za kukamilisha mradi huo wote. Kwa hiyo swala la taasisi kama hospitali, sijui shule, bado maji yatakuwa ni ya ziada kwa sababu kwanza chanzo ni kikubwa sana sana sana, na hatuna shida na fedha tayari tumeshazipata. Kwa hiyo sisi ni kuendelea tu kumshukuru Mama yetu Samia Suluhu Hassan kwamba kazi inaendelea. Hilo la kwanza la maji. Lakini la pili ni kwamba kwenye maji pia tuna mradi mwingine ambao ni mkubwa wa kitaifa ambao unatoa maji pale Bupiu Mto Mtumbisi kwenda Tunduma na Vwawa. Mradi huo hautaruka kijiji, na Isongole pia itakuwa ni mnufaika wa maji hayo ambayo kwa mwaka huu tunaoanza zimetengwa bilioni 6 kuanza huo mradi, bilioni 6 kuanza huo mradi. Kwa hiyo ni pamoja na vijiji vyote kuanzia Bupigu hadi pale Ipanga vitapata maji kutokana na huo mradi. Kwa hiyo nikuhakikishie kwamba swala la maji kwa hapa pamoja na taasisi na wananchi itakuwa ni swala la historia. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuhangaika kuchimba visima kufanya nini, ili nawaeleza nikiwa na uhakika na ninachokiongea.